Rais Profesa Kithure Kindiki amewaomba wakazi wa Meru kukataa siasa za migawanyiko zinazohusishwa na mtangulizi wake Rigathi Gachagua, huku akiwarai wabaki ndani ya serikali. Akizungumza kwenye kikao na waendeshaji bodaboda, naibu wa rais ametetea sekta hiyo huku akiwahimiza waepuke uhalifu na mienendo hatari barabarani. Na kama anavyotuarifu mwandishi wetu Mike Kagongo ni kwamba Kindiki pia anatumai kwamba mpango wa serikali wa bima ya afya ya wote kufikia angalau Wakenya milioni 30 ifikapo mwezi Disemba mwaka huu.
Naibu Rais Kithure Kindiki mapema hii leo ametumia jukwaa la Meru kuhubiri ujumbe wa mshikamano, akiwataka wakazi wajitenge na kile alichokiita siasa za one term zinazohusishwa na mtangulizi wake Rigathi Gachagua.
Alafu mtu mwingine anakuja hapa na Kiingereza ya bure na Kiswahili, alafu anasema sijui tamu ngapi. Sio ni uongo? Waende wasiende?
Kindiki amehimiza eneo hilo libaki imara nyuma ya serikali, akisisitiza kuwa serikali inalenga maendeleo na ustawi.
Hii serikali saa hii tunaharakisha hii Meru level 5 hospital ifike level 6, ikuwe kama Kenyatta National Hospital. Tunaharakisha tuanze ujenzi wa Nithi Bridge ambayo watu wengi wetu wamepoteza maisha.
Akihutubia mamia ya waendeshaji bodaboda, naibu rais ametetea sekta hiyo kuwa uti wa mgongo wa uchumi wa vijana, huku akiwatahadharisha dhidi ya wachache wanaoiharibia jina.
Ni two term. Vijana ni mbwekse. Ni mbwekse.
Kindiki ameonya kuwa uhalifu na uvunjaji wa sheria za barabarani hautavumiliwa. Zaidi ya siasa za usalama, Kindiki pia aligusia huduma za afya, akisisitiza Wakenya wajisajili katika bima ya afya ya SHA, akisema zaidi ya Wakenya milioni 26 tayari wamesajiliwa. Serikali inalenga kufikia Wakenya milioni 30 mwishoni mwa mwaka huu, ambapo angalau familia milioni 1.5 zisizojiweza zitahudumiwa bure.
Hapo.
Wakati huo huo, kundi la viongozi wa serikali liliungana na mshauri wa Rais William Ruto Farouk Kibet kwenye mpango wa kuwawezesha waendeshaji bodaboda katika kaunti ya Machakos, eneo la Mwala.
Ati sasa nyinyi mnaambiwa hapa kwenu ati iko kitu inaitwa United Opposition. Mumesikia hiyo story? Iko kitu inaitwa United. Nyinyi mnatafuta serikali ama United Opposition? Si mnataka serikali? Nyinyi mungependa kutembea na yule mkabila suit kombo kweli nyinyi watu ya Ukambani?
Sababu miaka tuliyoitisha ni 5 peke yake. Na ikiisha tunarudi kwenyu sisi nyinyi wadosi wetu. Kwa hivyo ule mswada ambao uko pale ana haki wa kuleta, lakini sisi kama wabunge tutaweza kuamua, na sisi tunaamua miaka ni 5.
Mike Kagwango, TV47, Nairobi.